Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole SABAYA na wenzake wawili leo wamefutiwa mashtaka katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha kisha kufunguliwa tena mashtaka hayo, kosa moja likiongezeka. Wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka alieleza mahakamani hapo kuwa licha ya kesi hiyo kupangwa kwa ajili ya kuanza kusikilizwa leo Ijumaa Julai 16, kwa upande wa jamhuri kupeleka mashahidi, jamhuri inaomba kuondoa shauri hilo. Amesema wanaomba kuondoa shauri hilo chini ya kifungu cha 91 ibara ya kwanza ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Mheshimiwa Hakimu, baada ya kuliondoa shauri lililopo mahakama ya wilaya ya Arusha, tunaiomba mahakama hii kufungua upya katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, anasema. Baada ya hoja hiyo, hakimu mkazi mwandamizi Odera Omoro ambaye ameletwa Arusha maalum kusikiliza kesi hiyo akitoka mkoa wa Geita aliutaka upande wa utetezi kutoa hoja kama wanayo juu ya maombi hayo, ambapo wakili Duncan Oala alieleza kuwa hawana pingamizi kwa kuwa ni haki yao iko ndani ya sheria. Hatuwezi kuwa na pingamizi kwa sababu ni haki yao na iko chini ya sheria kufanya hivyo, alieleza wakili huyo. Hakimu aliridhia ombi hilo na kuliondoa shauri hilo la awali chini ya kifungu hicho namba 91 ibara ya kwanza ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hata hivyo, baada ya kufutwa, wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula aliwasomea upya mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha SABAYA na wenzake. Katika mashtaka hayo, SABAYA na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanashtakiwa kwa kosa la kwanza la unyang'anyi wa kutumia silaha na kuiba shilingi milioni 2,700,000 mali ya Mohamed Saad. Wakili Chavula amesema kosa hilo lilitokea Februari 9 mwaka huu katika duka la Saadi Mohamed mtaa wa Bondeni jijini Arusha. Amesema kosa la pili ni wizi wa kutumia silaha ambapo Februari 9 SABAYA na wenzake wawili wakiiba fedha shilingi 390,000 mali ya Bakari Msangi ambaye ni diwani wa CCM kata ya Sombetini baada ya kumtishia kwa silaha na bunduki. Shtaka la tatu, SABAYA na wenzake wanatuhumiwa kuiba shilingi 35,000 na simu aina ya Tecno mali ya Ramadhani Rashidi baada ya kumtishia kwa silaha na kumfunga pingu Februari 9 mtaa wa Bondeni katika duka hilo la Mohamed Saad. SABAYA na wenzake walitetewa na mawakili Oala, Moses Mahuna, Sylvester Mahumbuga na Heston Justin walikana mashtaka hayo. Kesi hiyo itaanza kusikilizwa Jumatatu wiki ijayo na nyingine ya uhujumu uchumi inayomkabili SABAYA na wenzake iliahirishwa hadi Julai 30 mwaka huu. Watuhumiwa hao wamepelekwa gereza kuu la Kisongo kwa kuwa makosa hayo hayana dhamana. Aidha, wakili mkuu wa serikali amezungumzia swala hilo, huku waandishi wa habari wakihoji maswali kadha wa kadha kutaka kufahamu mengi kuhusiana na maamuzi yaliyofanyika hii leo mahakamani hapo.
Na mwanzoni ilikuwa katika mahakama ya wilaya. Hicho ndicho ambacho kimesababisha hata mkaona kama ilivyokuwepo kwamba imetoka kwenye mahakama ya wilaya ya Arusha imekwenda kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha.
Ni nani alilalamikia kubadilishwa kwa hakimu?
Na hakuna malalamiko yoyote kwenye kubadilishwa kwa hakimu. Hakuna. Ni kawaida tu kwamba kwa sababu yule ni hakimu wa wilaya, sasa ilipofunguliwa kwenye mahakama ya mkoa, kutokana na mambo ambayo tumeomba pale kwamba tufungue kwenye mahakama ya mkoa. Kwa hiyo hakuna lilalalamika pande yoyote.
Labda pengine kwa nini mmeondoa hili shtaka? Kwa sababu imeelezwa kwamba kuna vitu ambavyo mlikuwa mjajipanga vizuri mkaona mliondoe, lakini mlirejesha tena kwa namna nyingine.
Sheria haikatazi unapoona kwamba kuna mapungufu ya kisheria kwenye jambo fulani unaloendelea nalo, sheria haizuii. Kwa hiyo sisi tulipoona kwamba tuna mapungufu fulani, kwa sababu hii tunazungumza mkoa wa Arusha, na mkoa wa Arusha ni mkubwa, una Arumeru, una wilaya ya Arusha. Kwa hiyo ndio maana tukasema tufungue kwenye mahakama ya mkoa.
Hakimu huyu ni nani na ametoka wapi na umuhimu wake kwenye kesi hii ni nini?
Ni hakimu kama mahakimu wengine, na sisi tumepangiwa hapa mahakamani, kwa hiyo
Wakati mahakama isimama kwa dakika kama 20 hivi, nini hasa ambacho kilisababisha?
tunaendelea naye.
Wapi naona nani wa serikali imekaa kidogo kwa kuchelewa, hii ilizua kidogo maswali.
Kulikuwa kuna hoja za kisheria pale kwamba ni nani kati ya wakili na Washtakiwa wanaotakiwa kujibu zile hoja pale baada ya usikilizwaji wa awali kama tuliofanya leo. Kwa ndio maana mahakama kutaka kujiridhisha kisheria kwamba ni nani kati ya mawakili, kama mlikuwepo pale ndani nafikiri mliona kwamba walianza kujibu hoja mawakili. Kwa hilo ndio sababu mahakama ikairisha kwa muda ili tuweze kuiridhisha kwa kuipa sheria kihalisia kwamba ni nani anatakiwa. Na ndio maana mnaona tulivyorejea hakujibu wakili, walijibu washtakiwa.
Kwa haraka haraka, kwa swala kumalizia hii kesi namba 105, tunaona sasa mnaipeleka kwa siku 14 mfululizo kwa ajili ya utoaji ushahidi na kesi hii kuweza kumalizika.
Okay, pale mwanzo
Nini maana yake hii kutaka kuiondoa hii kesi haraka namba 105?
Ni kuhakikisha kwamba siku zote watu wanasema, nafikiri wiki wakati uliopita mlikuwepo hapa, uliona kwamba kesi mkalalamika kwamba kesi haikuendelea. Lakini sasa nia na mazumuni ni kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati na kila mtu anapata haki yake. Ndio maana jamhuri imeamua kwenda katika kiwango hicho.
tuliona hakimu pale ndani alisema kwamba amewaachia huru kwenye ile kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha pale. Hebu tufafanulie kwa ambaye afahamu pale ilikuwaje ili aweze kufahamu.
Kesi inapofutwa na mkurugenzi wa mashtaka chini ya kifungu kilichotumika kufuta kile, ina maana kunakuwa hamna kesi mahakamani, na kinachofuata hapo ni kwamba mshtakiwa anakuwa huru. Lakini na ndicho kilichotokea pale kwamba kesi ilifutwa, kwa hiyo kunakuwa hakuna kesi katika register ya mahakama. Kwa hiyo kama hamna kesi katika register ya mahakama, ina maana kwamba mshtakiwa hana anachokaa nacho mahakamani. Ndicho kile maana hakimu akasema kwamba amewaachia kwa sababu hakukuwa na kesi kwenye register ya mahakama. Ndicho kilichotokea.
Kesi ni mbili, lakini ile ya uhujumu uchumi mbona haipelekwi haraka haraka kama hii ambayo mnataka kuipeleka?
Zote zinakwenda kama mlitusikia tukasema kwamba tutakapokuja upelelezi huko katika hatua za mwisho. Kwa hiyo na hii hapo upelelezi ulikuwa umeshakamilika. Kwa ndio maana tunaendelea na ile nayo, nafikiri hebu ipeni muda, tutakapokuja kwa wakati mwingine mtasikia nayo kama imekamilika au haijakamilika. Lakini hii kwa sababu ilianza kuripotiwa na upelelezi wake kukamilika, ndio maana imeanza leo, lakini zote zinakwenda kwa spidi ile ile.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.